Leo tarehe 24 ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya kuwepo hapa na kufanya ibada kwa mara ya kwanza, ungempa Bwana makofi ya utukufu tena. Ongeza tena makofi hayo, ongeza tena makofi hayo, ongeza tena makofi hayo. Haleluya! Sema siku ya kwanza, sema siku ya kwanza, sema siku ya kwanza. Mwambie jirani yako siku ya kwanza ina maajabu yake na ina baraka zake. Mwambie hautotoka kama ulivyoingia. Mwambie utatoka kwa namna ya kipekee. Mwambie na mahali hapa ndipo mahali ambapo Bwana ametupa na analiweka jina lake hapa. Ungepiga makofi tena. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako tena, hapa ndipo mahali ambapo Bwana amepachagua na jina lake analiweka mahali hapa. Mwambie mahali hapa ndipo maajabu ya kwangu nitayashuhudia na baraka zangu. Mtu mmoja anayeamini ungepiga makofi tena, ongeza tena na tena. Haleluya! Nina furaha isiyoelezeka. Haleluya! Sio rahisi kwa kiongozi kubeba jukumu kubwa kama hilo na kulifikisha. Bwana apewe sifa sana. Haleluya! Bwana apewe sifa sana. Maana yake nimekuwa nikiwaza, Mungu niwezeshe, nisaidie tufike. Bwana apewe sifa sana. Naweza ukaanzisha jambo na kisha lishindwe kufika ama likomee njiani, lakini Mungu ametupa neema. Mungu ametupa upako wa kuanza na kumaliza. Haleluya! Mungu ametupa upako wa kuanza na kumaliza. Nami nikutangazie kwamba labda utake wewe, ila sio Mungu tunayemtumikia. Hautoanzisha jambo na likakomea njiani. Utaanzisha jambo na litaenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, nyuma yake iko madhabahu inayompigania. Kila unayemuona awe anasali awe hasali, ila nyuma yake ipo madhabahu inayompigania. Sisi tunapiganiwa na Bwana aliye hai, tunapiganiwa na Mungu wetu, ambaye Mungu wetu aliyeumba mbingu na vitu vyote. Tunayo madhabahu inayotupa ushindi. So madhabahu hiyo hiyo ambayo imeipa ushindi kanisa, ndio madhabahu hiyo hiyo itakupa ushindi kwenye chochote. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Tikise jirani yako, mwambie upo. Mwambie upo. Mwambie ni trailer. Yanayokuja yanafurahisha. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya. Inawezekana mwanangu. Hakuna kinachoshindikana. Bwana Yesu apewe sana. Leo ni ya kipekee, mwambie jirani yako leo ni ya kipekee sana. Mwambie tena leo ni ya kipekee sana. Mwambie leo ni ya kipekee sana. Bwana apewe sana. Wakati nawaza niende nyumbani nikabadilishe nguo, haleluya, Mungu akaniambia, kwani hivyo uko uchi? Haleluya. Kwani uko uchi? Kaambia siko uchi. Haleluya. Sasa unaenda wapi? Haleluya. Kwani haijulikani kwamba uko kazini? Inajulikana. Simama hivyo hivyo. Haleluya. Simama hivyo hivyo. Na mimi nikasema Bwana, niko tayari kusimama hivyo hivyo. Mwambie jirani yako leo kuna jambo. Sema leo kuna jambo. Sema leo kuna jambo. Kama unavyomuona mchimbaji wa madini anapokwenda kule kwenye miamba kuchoronga, huwa anakwenda amejiandaa. Yamkini na mimi Mungu ameniambia kaa hivyo hivyo kwa sababu iko kazi ya kufanya. Haleluya. Nikisema zama chini unazama. Nikisema tambaa crawl una crawl. Yaani hakuna usalamu kwa sababu Bwana ametupa nafasi. Sema amen. Sema inawezekana. Nina furaha nashindwa nianzie wapi. Namwambia jirani yako, kwa sababu tumefika mahali ambapo Bwana ametupa. Mwambie tarajia mabadiliko mengi sana. Haleluya. Alimwambia ufunuo wa kule hautakuwa wa huku.
ila huku Mungu anakwenda kutupa vitu vinginevyo. Sema amen. Haleluya. Sema kutembea na upako wa Yoshua. Sema kutembea na upako wa Yoshua. Bwana Yesu sana. Mungu amekuwa akinisemesha sana kuhusiana na neno hili, upako wa Yoshua. Bwana Yesu sana. Na akaniambia tutajifunza leo, na Mungu anakwenda kuiachilia neema hiyo ambayo ilikuwa kwa mtumishi na alitembea katika viwango vikubwa sana, na ndivyo ambavyo neema hiyo mchana wa leo tunakwenda kuipata. Haleluya! Neema hiyo mchana wa leo tunakwenda kufanyaje? Kuipata. Tutaanza kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Baba, ninakuheshimu, ninashuka chini ili wewe uinuliwe mchana wa leo, ikiwa ni siku ya kwanza tu kuwepo hapa. Baba, utakwenda kuzungumza na sisi, na kile ambacho Bwana umekusudia juu yetu kitakuwa sawa sawa na mapenzi yako. Baba, kanitumie Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nami. Baba, mafunuo yako yakawe pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, sema amen. Sema amen. Sema amen. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Sawa, sasa twende kwa pamoja sasa. Amen. Nimekwambia nimekuwa nikitafakari ujumbe huu kama wiki mbili, Mungu amenipa. Bwana pesa sana. Mwana wa Mungu, iko neema. Tunapozungumza upako, manake ni nguvu inayomwezesha mtu kufanya jambo, hata kama alikuwa astahili, lakini ile nguvu ya Mungu inamfanya astahili. Kwa hiyo ni uwezo ambao mtu anatunukiwa na Mungu ili kufanya jambo ambalo pengine ilikuwa ni ngumu kwake, ila Bwana anakupa neema hiyo ya kulifanya jambo hilo. Haleluya! Hata kama ulikuwa unaonekana mnyonge, unadharaulika, lakini Mungu anapoiachilia neema hiyo itakufanya katikati ya wengi, katikati ya watu wenye nguvu, wewe unapenya, wewe unafanikiwa, alafu wanarudi wanajiuliza amefanikiwaje? Kumbe ni upako wa Mungu uliokuwa juu yako. Yoshua alikuwa ni mtu ambaye ni msaidizi, alikuwa yuko chini ya Musa akifanya kazi kwa maelekezo ya Musa. Musa alikuwa anazungumza na Mungu na kisha anampa maelekezo Yoshua kama msaidizi wake. Lakini majira yalipofika, Mungu alimtunukia Yoshua upako tofauti na Musa wa kuweza kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana aliwaahidi. Aha, hujanielewa. Unaweza ukawa na ndoto nyingi sana, unaweza ukawa na malengo mengi sana, lakini unahitaji uwezesho utakao kuwezesha kufikia kule unakotaka kwenda. Unahitaji nguvu itakao kuwezesha ufike mahali ambapo unataka kwenda. Unahitaji msaada wa mwenye nguvu ili aweze kufungua malango yale ambayo unataka kuyafikia uweze kufika. Yoshua hakuwa na uwezo.
Ila Bwana alipomchagua, Mungu aliachilia neema ndani yake. Neema hii ilimfanya awe hodari, ilimfanya awe na nguvu, ilimfanya awe na uwezo wa kuweza kuyakabili malango ya adui, wa kuweza kuwafikisha mahali ambapo Mungu alitaka wafikishe wana wa Israeli. Sijui kama anazungumza na mtu hapa. Wewe inawezekana ukawa ni baba wa familia, ndio, ni mama wa familia, ndio, lakini unahitaji upako, unahitaji nguvu ya Mungu ili uweze kusimama na kuitwa baba, ili kuifikisha hiyo familia ama watu walioko chini yako mahali ambapo baba anataka. Maana yake bila kuwa na nguvu, bila kuwa na nguvu ya kukuwezesha, unaweza usiwafikishe watu hao mahali ambapo Bwana anataka. Lakini Bwana akaniambia mchana wa leo anakwenda kuachilia neema hiyo, upako huo, nguvu hiyo ya kuweza kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Shauti haleluya! Sema inawezekana. Inawezekana. Unaweza ukawa ni mama lakini usifike. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara lakini usifike. Lakini Bwana akasema mahali hapa, maadam tumekanyaga kwenye nchi ya ahadi, maadam tumefika mahali hapa, Mungu leo anataka kuachilia upako ule ule aliyoachilia juu ya Yoshua ya kwenda mpaka kwenye nchi ya ahadi. Ndivyo ambavyo itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Shauti haleluya! Nakwambia hivi, watakuona kama mnyonge, kama ueleweki, nguo zako ni zile zile, lakini Bwana akishaachilia uwezo ndani yako watashangaa kuna vitu vinakwenda, utumii nguvu sana. Yani Mungu anakuwezesha, malango yanafunguka, unapiga hatua. Kwa nini? Iko neema aliyoiachilia Bwana ndani yako. Na leo mchana wa leo, ibada ya leo, Mungu alikusudia uwepo mahali hapa. Hiyo neema anapoiachilia, asiwepo mtu yeyote atakayesimama mbele yako atakayekuzuia. Utafanya mambo ambayo pengine babu yako na baba yako na mama yako hawajawahi kufanya. Utakuwa wa kwanza ndani ya ukoo wenu, kwa sababu iko neema ambayo Mungu anaiachilia mahali hapa. Kuna upako wa kukuwezesha kufanya vitu ambavyo vimeshindikana. Na Mungu alipompa mtu jukumu la kufanya akashindwa kufikisha mahali, maana yake Mungu ana kawaida kuchagua mtu mwingine ili achukue nafasi ya huyo mtu, ili kile alichokusudia kiende kifike, kifike kwa wakati na kwa muda ambao anataka. Mungu alimchagua Musa ili awachukue wana wa Israeli awapeleke, lakini Musa hakuweza kuwafikisha. Kutokuwafikisha kwake, kukosea kwa Musa, kutokufuata maelekezo, hakukuzuia Mungu kusudi lake lisifike. Sikiliza, unaweza ukawepo mahali hapa, maana yake usipofanya yale ambayo Mungu anataka, si kwamba Mungu utamzuia asifanye misheni yake, si kwamba Mungu utamzuia asiokoe, si kwamba Mungu utamzuia asijipanue, si kwamba Mungu utamzuia asiongezeke. Manake Mungu ana uwezo wa kuchukua mtu mwingine ama kuleta mtu mwingine ama kutumia mtu yoyote ili misheni yake ya kimungu iweze kukamilika. Musa akaenda tofauti na Bwana. Mungu akaachana na Musa, akaangalia nani ambaye anaweza akamtumia. Lakini ashukuriwe Mungu hapa. Haleluya. Yaani Mungu ametupa neema ya kuanza, lakini neema ya kufika mwisho. Maana yake naweza nikasema sisi namna ambavyo Musa alitembea, hatujatembea kwa staili hiyo. Maana yake Mungu ametupa neema ya kuanza na kufika kwenye Kanani yetu. Hapa ndipo Kanani yetu. Maana yake Mungu atasema kama nilivyotembea na Musa. No, Mungu atalifaa kwako kama nilivyotembea kwenye uhitaji fulani wa kiwanja, wa eneo, ndivyo ambavyo ninakushindia kwenye hili pia. Utakwenda kwa neema hiyo hiyo ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Yaani mahali hakuna Mungu, mahali ambapo atasimama aanze kulifaa kwamba kama nilivyotembea na fulani. No, atasema kama nilivyotembea na wewe kwenye jambo fulani na likawa, ndivyo ambavyo itakavyokuwa na kwenye hilo unalohitaji. Sijajua kama naongea na watu hapa. Kuna kitu Mungu amenifundisha ni kikubwa sana. Nami nikwambie hivi, wewe upo hapa, angalia vile tunapokwenda, tunza kumbukumbu zako, utakuja kuniambia. Bwana Yesu sana. Sikiliza, yaani kumbe Mungu anaweza akatembea na mtu fulani akakopi Yale mazuri ya mtu fulani akalifaa, kwamba kama nilivyotembea na fulani kwenye maeneo haya ndivyo itakavyokuwa kwako. Lakini kumbe Mungu pia unaweza ukatembea naye vile anavyotaka yeye na bado akarudi kulifaa kwako, kwamba kama nilivyotembea na wewe ulipokuwa mgonjwa zeni nikakuponya, hata kwenye hili mwanangu unavuka, hata kwenye hili mwanangu unakwenda, hata kwenye hili unamaliza. Manake Mungu ametupa neema ya kuanza na kufika mwisho. Manake leo mchana wa leo, ile neema, ile nguvu, ule uwezesho wa Yoshua aliyechukua kijiti na kumaliza safari ya kuwapeleka wana wa Israeli mahali ambapo Mungu alikusudia, neema hiyo inakwenda kuwa juu ya mtu mchana wa leo. Ninaongea na wewe, hakuna yeyote atakayeweza kuzuia madamu Bwana amekuchagua na Mungu ameachilia neema hiyo, itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akazungumza na Yoshua. Sikiliza, anasema hivi, anasema hivi mstari wa pili, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya ondoka. Neno ondoka, anapewa uwezo wa kwenda, uwezo wa kuyakabili. Sasa sisi, manake neno hili linapokuja kwetu, hakuna aliyefia njiani. Si inaeleweka? Yaani sisi tunapokuja, Mungu hawezi kusema kwamba kama nilivyokuwa naye mtumishi fulani, mtumishi wako niko hapa. Haleluya. Mungu atasema hivi, kama ambavyo nilivyowavusha kwenye eneo fulani, ndivyo ambavyo nitakuwa na nyinyi kwenye kila jambo, liwe la mabilioni ya fedha, iwe ni kwenye uhitaji wowote, nitakupa akili ya kuvuka, nitakuwezesha. Mchana wa leo unapopokea neema hii, kuna watu wanakwenda kupewa akili ya kuyafikiria mambo, akili ya ubunifu, akili ya biashara. Mungu anainua watu watakaosimama mbele yako, watakaokushika mkono, pita hapa, nenda kule, na itakwenda kuwa kwako. Biblia inasema kwamba hatakuwepo mtu yeyote atakayesimama mbele yako ili aweze kuzuia. Mchana wa leo naiona neema hiyo, kuna watu mnakwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Mungu anamhakikishia kwamba hakutokuwepo na mtu atakayesimama mbele yako. Nikuhakikishie mwana wa Mungu, uko hapa, labda utake wewe, lakini ukweli, neema ambayo Bwana ameiachilia ndani yetu, hakutokuwepo mtu yoyote atakayesimama kulizuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hakuna yoyote atakayesimama kuzuia kile ambacho Mungu amepanga kiwe juu ya maisha yako. Hakuna baraka zozote za kwako atakayepokonya mtu yoyote. Ikiwa utasimama na Bwana, ikiwa utamwangalia yeye, kila utakapopiga hatua, Mungu atakupa hatua za ushindi. Hautapiga hatua za hasara, ila hatua zako zitakuwa za ushindi, kuyaendea yale ambayo Mungu amekufanikisha na yale Mungu ambayo anataka uwe nayo. Ninaona mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, Musa akaondoka, Yoshua akachukua kijiti, na kwa mara kwanza akatuma wapelelezi, akawaambia nendeni kwenye ile nchi mkaichunguze. Ila Musa hakuwahi kusema nendeni mkachunguze. Yoshua anasema nendeni mkachunguze kwanza. Nakwambia hivi, hautoingia kwenye ile biashara bila kuchunguza. Mungu atakupa akili ya kuchunguza. Yaani utapata mtaji, hautokimbilia kwenda kununua tu nguo uanze kufanya, ila Mungu atakupa akili ya kuchunguza. Nachotaka kukifanya hiki kwa wakati huu, je, kitanipa? Kitanitoa hatua? Hautofanya vitu kimbumbumbu, utafanya vitu kama mtu mwenye akili, na kwa sababu Bwana anakuongoza kwenye hicho, utapiga hatua. Mahali hapa naona watu ambao watafanya vitu kwa kuyachunguza mambo, kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Utafanya biashara yenye faida, utaolewa na mtu sahihi, hautakwenda kwenda kimzobe mzobe. Hapo huwezi kusikia amina. Maana wengine si kwenye maombi ya kwamba Bwana yote atakayemleta kwangu mimi naenda naye, kashachoka. Lakini Mungu atakupa hekima, maarifa Ya kuyachunguza mambo. Hautokwenda kama wewe, ila utakwenda vile ambavyo Bwana anataka. Maarifa Yoshua yakaja, nenda kachunguze kwanza. Unaanzaje kupigana na adui yako kabla hujamchunguza? Kachunguze. Kama tunaenda kuipiga nchi, tujue uwezo wao, tujue nguvu zao, tujue namna. Kayachunguze mambo. Mungu anakwenda kuachilia neema hiyo. Nakwambia hivi, utafanya vitu kwa wakati sahihi, utafanya vitu kwa ufahamu sahihi, hautokosea, utachunguza. Na ukishachunguza utakwenda kuyakabili malango ya adui, utakwenda kukabili neema yako ama kesho yako ukiwa na ufahamu sahihi. Ribosaka itakuwa kwako. Shauti haleluya, sema inakuwa. Yaani ngoja nikwambie, wakati adui anakuwazia mabaya, Mungu anakupa akili ya kutoka kwenye hayo mabaya. Wakati anawaza kwamba huyu namzika namfukia, Mungu anasema hatozikwa mtu, ila shimo unalochimba utazika mwenyewe, ama utajifukia mwenyewe, ama utafukia matupu. Lakini mwanangu huyu mpendwa anatoka kwenye shimo hilo, atatembea juu ya shimo hilo, kwa sababu nampa akili ya kuyaweza mambo. Mahali hapa watazaliwa watu watakaokabili malango, watazaliwa watu wenye akili, watafanya vitu kwa ufahamu. Ribosaka, hatakuwepo atakaoshindana na wewe. Akishindana na wewe atakutana na mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na kila watakapokutesa ndivyo ambavyo Bwana anakupa kujitanua, anakupa kujiongeza, anakupa kuongezeka zaidi, anakupa akili zaidi. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Sema amen. Mwaka huu ulipoanza, Mungu akatupa ujumbe huu, anasema hivi, mwaka ufanyaje? Wa kutambulishwa na nani? Na Bwana. Wakati tunapita kwenye hali fulani, Mungu akaniambia acha kulialia wewe. Yaani mshukuru tu Bwana. Wangapi walikuwa kuja maombi asubuhi, tukaanza kumshukuru Bwana. Alafu Bwana akaniambia, kwani nilipokuambia kwamba ni mwaka wa kutambulishwa, unafikiri unatambulishwa kizembe? Unatambulishwa kama komando unayepigana vita, piga mwanaume, piga, kata kipepsi, piga, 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 alafu unatoboa. Haleluya. Sikutambulishi kizembe, lazima upambane ili ujue gharama ya hicho unachokitaka. Nikasema ndio, lazima upambane. Hakuna vitu ambavyo vinakuja kirahisi, lazima ije historia, lazima upite kwenye mapito fulani, lakini utakapokomaa, utakaposimama, utakapokwenda, lazima utoboe, lazima utoboe, lazima utoboe katika jina la Yesu. Leo tuna siku ya ngapi? Sio ya tangu Jumatatu si mpaka leo, siku ya sita, siku ya saba, siku ya sita, siku ya saba. Tunalala nje, tuko hapa, baridi, mvua inatupiga. Kwa nini? Unahitaji kutambulishwa na Bwana? Ndio unahitaji, iko gharama. Haleluya, iko gharama. Wakati mwingine utasemwa, wakati mwingine utachekwa, wakati mwingine atamwambia mwangalie yule, lakini kuna gharama. Mungu anakutengeneza, Mungu anakupitisha. Wakati mwingine Mungu, unajua kila mwanadamu amempa kamera, alafu uzuri wa kamera hiyo memory yake haijaa. Hebu ongelee mwenzako, mwambie ndugu yako na kamera zako hizo. Macho hayo ni kamera. Ukipita huko ameshakurekodi. Amepita pale, amechaniza, hajachana nywele. Angalia miguu yake imepasuka, unapita tu. Anarekodi tu. Hainaga kusema kwamba full, yani kwamba imejaa memory. Hainaga. Bwana anarekodi anavyoweza yeye. Wakati anakurekodi, kumbe Mungu yuko kwenye mchakato. Mungu anakutengeneza. Mungu ndiye anakutambulisha kwa namna hiyo. Watasema tulimwonaga anapita kizembe kizembe hapa. Yaani kanatembea kama akajielewi, kama akajala siku tatu. Yaani kumbe ndio Mungu mchakato wake anakutengeneza. Mungu akasema ni majira ya kutambulishwa. Nani anabisha kana kwamba Mungu hajatutambulisha? Mungu ametutambulisha kwenye eneo hili. Mungu ametuinua. Maana yake tunamuona Bwana, tunaiona kesho, tunaona tunakokwenda. Kuna mahali unakwenda, simama na muamini Bwana, lakini lazima ukubali kupambana. Hakuna mtu anaitwa mshindi kama hajapambana. Mtu anaitwa mshindi ikiwa amepambana, na anapopambana awe na neema ya Mungu iliyomfunika. Tunapigana vita, lakini tunayo neema inayotufunika, na kama neema hiyo ipo, manake lazima kutoboa mwamba, utake usitake, lazima maji utoe.
Lazima utoe, lazima utoe, lazima utoe, lazima utoe. Na kwa taarifa yako sema sema jirani, kwa taarifa yako, sema kwa taarifa yako, ule mtaa naotoka ni jimbo naoliwakilisha, na mimi ni mbunge wa jimbo, ni mbunge wa serikali ya mbinguni. Sema kwenye ile eneo, kwenye ile eneo, kwenye lile eneo, rafiki yangu, utaanza kufanya vitu mpaka watu wanaulizana. Mwambie utaanza kuitwa majina. Kuna watu mtaitwa wachawi hapa kwa sababu juu ya mambo mnayoyafanya. Yaani kuna neema ya Mungu itakuwa juu yako. Watu watakuita majina, wanaweza kukuita, lakini haijalishi majina yako watakao kuita, madam Bwana yuko pamoja na wewe, watakuja waulize siri ya mafanikio yako, na utamwambia ninaye mwanaume aliyesema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ile kama mapenzi yako Baba na yawe. Utamwambia kwamba nimeyafanya mapenzi ya Bwana. Kuna wakati nilichekwa, kuna wakati niliaibika, lakini Bwana imefika sasa, amenikumbuka. Wataulizana, sema wataulizana, sema watasemeshana. Naona mikono ya watu inakamata dola. Hujanielewa. Eti kivukoni. Hivi kumbe tunaongea na mtu yuko kivukoni. Naongea na watu ambao wanawaza nje ya kivukoni. Naongea na watu ambao wanaona zaidi ya vile ambavyo unaweza kuona. Lazima uanze kuona kisha upate. Kama huoni huwezi pata. Ukimuuliza Mama Mariamu masika inapoanza kwenye yale mashamba yake, anaona magunia kadhaa mpunga. Ndio anaanza kukumbuka fanyaje kulima. Yaani anaona picha kwamba mwaka huu lazima magunia kadhaa. Anaanza kukumbuka, mwisho wa siku anakutana naye. Lakini hawezi kulima kama haoni. Akiwa na mashaka na mwaka kwamba mwaka huu naweza nikapoteza, anaweza asilime. Lakini watu watakapolima wao watapata. Ngoja nikuulize. Ngoja nikwambie. Unajua wewe iko tofauti. Tajiri anawaza afate makontena China, alete bidhaa auze. Lakini kuna mtu anawaza ugali na mlenda. Sasa ni tofauti. Wewe unaona ugali na mlenda, mwenzako anaona biashara China. China. Mwambie jirani, unaona nini? Wewe mtu sina mtaji. Fisho sio mtaji, unaona nini? Lazima uwe unaona. Mungu akamwambia simama, nitakufanya uwe mtu wa ajabu. Manake hakuna atakayesimama mbele yako. Neema hii leo kuna watu mnakwenda kuibeba. Hakuna atakayesimama mbele yako. Hakuna atakayezuia. Maadamu Bwana ameachilia neema hiyo juu ya madhabahu hii, maana yake neema hiyo hiyo itakuwa juu yako. Yaani kama kuna chochote kiko mbele yako, uelewa kwamba ninao neema ya kutokuzuiliwa. Yaani leo tunatembea na neema hapa, tutatoka na neema ya kutokuzuiliwa. Sijaelewa kama naongea na watu. Sijaelewa kama naongea na mtu hapa. Sijaelewa kama naongea na mtu hapa. Mstari wa 5 akasema hivi. Anamwambia kwa mstari wa 4, wa 3. Mstari wa 3. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Yaani Mungu anajaribu kumuonyesha, anampa ufunuo. Anamwambia sasa, hebu ona, anza kuona. Yaani ninakupa nchi hii. Anaanza kummilikisha kwa kuona. Unapotembea mfano kwenye mji wetu wa Geita, lazima uwe unaona. Inawezekana leo unaona gorofa la Otone, lakini unasema kesho litapigwa nyundo, litakala kwangu hapa. Yaani lazima uwe unaona. Anamwambia anza kuona. Yaani kwenye ibada leo kama hauoni utatoka unaona. Kama unaona kwa udogo utatoka kwenye picha ndogo utakwenda kwenye picha kubwa. Kama ulikuwa unawaza mtaji wa 50,000 utatoka utaanza kuwaza mabilioni, na Mungu atakufanyia wepesi kukupa. Kama ulikuwa unawaza kumaliza ukiwa kivukoni, utabeba picha ya kutokumaliza ukiwa hapa. Mipaka ya kwako itafunguka, na mahali ambapo Bwana ametaka uwe utakwenda katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Utatafutwa.
Achilia ndani yako kwa chochote unachokifanya, watu wataulizana na watu watakutafuta, watasema ni nani aliyefanya jambo hili, watakufuata wewe na baraka zitakuja kwako katika jina la Yesu. Tusema amen. Kwenye maisha yangu naviona, sijajua kwako unaona, lazima uwe unaona vile unavyoona itakuwa. Sema amen. Nikawaambia mwezi wa tatu tutatia timu pale, lakini mwezi wa tatu si umekuwepo, ndio hapa, si ndio hapa? Si ungempa Bwana makofi? Haleluya! Lazima uone kisha itakuwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anasema mstari wa 5, wa 4, wa 5, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sikiliza, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Yaani ule umri ambao Mungu amepanga uishi duniani, hakuna atakayesimama kuzuia jambo lako. Nakwambia hivi kwa sababu neema hii tunayo. Kuna watu waliosimama mbele yako kuzuia mambo, lakini mchana wa leo tunawafyatua. Watu wao lazima tuwafyatue, na wakishafyatuka utaona vitu vyako. Aliyesimama mbele yako, anayezuia, lazima afyatuliwe. Hapata kuwepo na mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Manake Yoshua, ninaachilia upako juu yako, ninaachilia uwezo ndani yako. Hakuna yoyote atakayesimama mbele yako. Nakwambia hivi, wakienda kuanga kwenye ile njia unayoipitia watafyatuliwa, kwa sababu hakuna atakayesimama mbele yako. Atakayekwenda kuzuia usiolewe atafyatuliwa, kwa sababu hakuna atakayesimama. Atakayezuia uzao wako atafyatuliwa, kwa sababu hakuna atakayesimama. Atakayezuia ile kazi yako unayotamani atapigwa upofu, kwa sababu hakuna atakayezuia. Naiomba neema hiyo ianguke juu yako, naiomba iwe juu yako mchana wa leo. Hakuna atakayesimama kuyazuia mambo katika jina la Yesu Kristo. Lazima utembee kwa ushindi na uamini ya kwamba ninaye mwanaume wa wanaume ambaye ametamka kwamba hakuna atakayesimama mbele yako atakayeweza kuzuia. Na mchana wa leo lazima upokee neema hiyo, uende katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Injili tamu sana, na kama unalibeba neno hili, Wasukuma wanasema akaya, yani kuna vitu vitatendeka. Sema amen. Hakuna atakayezuia. Yani kumbe tuko hapa, hakuna atakayezuia, hakuna anayezuia. Anazuiaje? Anazuiaje? Hebu niite babu saa moja hapa, alafu niite na mtu mmoja hapa. Tobias, siku njoo na Revocatus, uone sasa hapa. Njoo, njoo uone, kuonyesha hapa. Yuko hapa. Haleluya. Na alafu simama tu hapa. Uzuri hapo una upako wa kutosha. Tumekwepo hapo makesha mangapi? Si mawili. Ila kuna moja ulitoroka. Kaa hapo, simama hapo. Simama hapo Tobias. Alafu leo simama. Simama kwenye nje ya kamba. Nje ya kamba, alafu mtazame level aliko na level mtazame. Sasa unaona mtu kama huyu. Mungu anasema hakuna atakayezuia mbele yako. Sasa jamaa amesimama kuzuia. Mwenye vizuri hapo mnakutanisha vifua. Sasa anazuia. Tuone atakuzuia usiende ama yeye ndo ataachia njia. Hebu twende kazi. Twende hapo mnakutana mtu kawaida hapo mnapishana vifua. Nani atakayeondoka kwenye njia apishe mwenzako? Bila sema hakuna atakayezuia. Haya, twende tembea. Karibuni. Ha. Piga makofi na piga. Haleluya. Watakuzuia lakini sio wewe. Watazuiliwa wengine sio wewe. Wao wataachia njia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hakuna atakaye kuzuia. Iwe ni mchawi wa mwaka Wa mwaka 90, 70, sisi wangapi huko, hakuna atakayezuia katika jina la Yesu Kristo. Kwenye anga hili hakuna kitakachozuiliwa, ila Bwana wa majeshi atatajwa siku na mchana, mipaka itafunguka, baraka za mtu zitakuja, utakwenda mbali kuchukua baraka zako, watu watatoka mbali kuleta baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayezuia. Unatembea na upako, hakuna atakayezuia. Binti, una stress gani za kuolewa wakati umeshaambiwa hakuna atakayezuia? Nani anayezuia mume wako? Mimi nakwambia hata kama kuna mtu anazuia, anamchoma na madawa, anakwambia asiolewe naye, anioe mimi, anioe mimi, Mwajuma Ndalandeko, anioe mimi, anioe mimi. Leo Bwana anakupa neema ya kusema hakuna atakayezuia. Anayezuia atapigwa kibuti, pa toka huko, hakuna atakayezuia. Atakuja wa kwako, atakuwa wa kwako. Shauti haleluya! Sema hii inawezekana, sema hii inawezekana, sema hii inawezekana. Hakuna atakayezuia. Sikiliza, Yoshua akamtuma Kalebu, alikuwepo Kalebu na mtu mwingine, wakaenda kuipeleleza ile nchi. Wakafika, mfalme wa Yeriko akaelewa ya kwamba kuna watu walioingia ndani, lakini kumbuka hao watu wametumwa na Yoshua, na Yoshua ametamkiwa kwamba hakuna atakayezuia. Maana yake wale walioagizwa na Yoshua wanatamko ndani yao, hakuna atakayewazuia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakajificha kwa mwanamke mmoja anaitwa nani? Rahabu. Wakaipeleleza nchi na kisha wakatoka bila kukamatwa. Kwa nini? Pamoja na kwamba nchi ilikuwa inalindwa, lakini hakuna atakayezuia. Maana yake mahali popote utakapokwenda hakuna atakayezuia. Mahali popote utakapokuwa atainuka mtu wa kukuhifadhi. Wale wapelelezi wakainuka Rahabu kuwahifadhi ili wasiwe kwenye mkono wa mfalme wa Yeriko. Nami nakwambia mahali popote utakapotaka kuangamia, Mungu atainua mtu atakayekuhifadhi. Mungu atainua mtu atakayekuambia mipango mabaya juu yako. Ule ubaya unaopangwa hutafanikiwa, lakini mkono wa Bwana utakuwa juu yako na utakusaidia na utavuka katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Sema inawezekana. Hakuna atakaye kuzuia. Twendeni. Inasema hivi. Haleluya. Haleluya. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Wana wa Mungu. Haleluya. Mimi nimemuona Bwana kwenye hili. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Dalili ya Mungu hajakuacha na hakupungukii. Unaweza ukawa na mipango yako kabisa, na wakati mwingine hauna budget ya kuifanya hiyo, ama pengine ukawa na budget ndogo ikawa haitoshelezi hiyo budget, lakini unashangaa wakati unafanya, Mungu anasema sitakuacha, sitakupungukia. Unashangaa anainua watu ambao tunawaita wasaidizi wa hatima. Kile ulichokibeba Mungu anainua watu ili wakushike mkono uende, upige hatua, uendelee mbele. Kwa nini? Mungu ameinua mtu, ameinua watu ili wakupigishe hatua. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Manake leo unapoondoka na neema hii, uelewe ndani anasema kwamba hakuna atakayesimama mbele yako. Uelewe kwamba anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Manake unakuwa na neema ya kutokuachwa. Ngoja nikwambie, huu mziki wa kuwepo hapa ukweli umekuja, sio kwamba tulikuwa tumejiandaa. Saikolojia yetu tulikuwa tumejiandaa miezi ya mbele, lakini safari hii tumeianza, nimemwona Mungu. Yaani anaposema sitakuacha, sitakupungukia, ndivyo ambavyo imekuwa. Ndivyo ambavyo imekuwa. Hivi imagine, unaona mabati haya upande huu. Hili hema sio kama lile, si ndio? Hili hema ni pana, limepanuka na lile. Haya mabati unaona kutoka huko mpaka kona hii, mpaka kona hii. Kana zungumza sema mabati haya hayatoshi. Hili hema ni kubwa. Fundi anasema kuna mabati yapo. Nitawapa mfanye nini? Mpige, alafu zeni mtanirudishia.
Hii sikiliza, si vyepesi kama unavyofikiria. Sina undugu naye. Si vyepesi kama unavyofanyaje, unavyofikiria. Manake ile inaitwa kwamba sitakuacha wala sitakupungukia. Manake mtu hujamwambia, hujamuomba, ila anasema mimi nitafanya jambo fulani. Manake anafadhili, manake anaondoa ile aibu ambayo pengine utakiwa uipate, lakini anafunika. Manake Mungu hakuachi. Mungu hakuachi. Itakuwa kwako. Itakuwa kwako. Asubuhi napambana hapa nawaza itakuwaje? Hii tunasali kimya au inakuwaje sasa Bwana? Haleluya. Lakini Mungu anainua mjumbe, mtumishi wa Mungu, mtumishi Ken. Najua huko makazi mapya changamoto kibao. Kama hauna umeme, jenereta njoo uchukue. Mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine mtu hata msanii, Pastor George. Mpigeni makofi Pastor George. Ametufadhili, ametupa jenereta hii hapa. Njoo bana. Tena bana tumieni wakati huo mjawekewa umeme, tumieni. Tumieni. Manake hii sitakuacha. Yaani ni dalili ya kwamba Mungu yupo pamoja na sisi. Yaani wakati unawaza hivi, ila Mungu anainua mtu wa kusema hapa nenda kafiksi jambo. Haleluya. Kuikodi hiyo kwa siku, kwa sasa hivi watu wanakodisha 20,000, imeshuka sana 15, hujaweka mafuta. Sasa mtu anapokuambia chukua chombo chake, tumia mpaka wakati mtakapoingiziwa ya TANESCO. Jamani, si unaona ufadhili wa Mungu? Si unaona ufadhili wa Mungu? Hiyo ni dalili ya kwamba sitakuacha, sitakupungukia. Mimi ukweli sina ukaribu na pastor, tunazungumzaga tu hai hai ile tu la juu. Lakini unaliona jambo hili ni Mungu aliyoachilia kwa majira yake. Chukua, tumia mpaka wakati ambapo utakuwa sawa. Mpe Bwana makofi. Itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako katika jina la nani? La Yesu. Sema amen. Ngoja nikusimulie vitu hata kama ni vidogo vidogo utakuwa na vidharau, lakini achana navyo. Mimi ndo namuona Bwana kwamba huyu Mungu anafanya vitu vya ajabu. Wangapi mmeenda huku nyuma huku? Mmekuta kuna mabakuli yale ya kizungu. Si ndio nataka tuweke mabakuli ya kienyeji kwa sababu hatuna kitu. Lakini mtu mmoja akasema hapana. Hapa mimi yako kwangu imekaa tu kule, ngoja niyalete yatumike hapa. Yaani maana Mungu anafanya vitu kwa viwango ambavyo wewe huwezi elewa. Naomba neema hii ikae kwako katika jina la Yesu Kristo. Yaani Bwana awe mfadhili juu ya maisha yako. Shauti haleluya. Sema hii inawezekana. Sema hii inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Haleluya. Inaweze. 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 Mtu mmoja nikiwa pale nikamwambia vijana wangu, huyu Mungu lazima tunawaza hii ofisi inakuaje? Inakuaje? Simenti ya kupiga hapa inakuaje? Lakini Mungu anainuaga watu. Akapita mtu hapo, tunawazawaza hapo, akaachilia mifuko miwili. Bwana Yesu sana. Yaani kuna namna ambavyo Mungu anaposema sitakupungukia, sitakuacha, lishike hilo jambo. Lishike hilo jambo. Hata kama mfukoni huna kitu, lishike hilo jambo, tembea nalo. Tembea kwa ushindi. Inawezekana. Unajua unaweza ukaenda kumwambia mtu hivi, Bwana, unajua sasa mimi sina hela, lakini naomba hii kitu. Ina shilingi ngapi? Ina milioni. Ah, sawa, haina shida, nipe. Nitakupa tu. Haleluya. Tendo la kukuamini tu nakwambia chukua, nenda, utaleta kwa muda uliopanga. Maanake ndio Mungu anasema sijakupungukia, niko pamoja na wewe. Yaani kuna mahali mtu huaminiwi, lakini ukishaanza kutembea na neema ya Bwana utaanza kuaminiwa. Kuna wangapi hawezi kuaminiwa iwe kwa duka la jirani, lakini neema ikishakuwepo utaanza kuaminiwa. Na maana kama unaaminiwa, malengo yako, ndoto zako zinaanza kutimia. Kwa nini? Kuna mtu aliyekuamini, kuna mtu aliyekufadhili. Unaanza kutembea katika jina la Yesu Kristo na hatimaye unakwenda unafanikiwa. Kuna watu leo wana madigrii yao, lakini waliaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakapewa mikopo, wakasoma, na baada ya kupata ajira wanaanza kurejesha mdogo mdogo. Kwa nini? Aliaminiwa. Utapokea neema ya kuaminiwa hata kama uaminiwi, unaibeba leo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Dalili Tembea na Bwana lazima uaminiwe, lazima ufadhiliwe. Unapoona uaminifu unaanza kutoweka kwako, ama watu hawakuamini, watu hawezi kufadhili, manake dalili ya kuharibikiwa kwenye maisha yako. Unaharibikiwa. Kuna mambo hutakiwi kuyafanya, yaani kuna mambo hutayafanya. Kuna mambo ambayo si kwamba lazima uyafanye mpaka una fedha, ila kuna mambo ambayo utayafanya hata kama una fedha ya hela, ila utayafanya kwa sababu unaaminiwa. Haleluya! Kwa sababu unafanyaje? Unaaminiwa. Mama Amina shahidi huyu hapa. Hapa tukawa tumepungukiwa na mbao. Huu mwezeko huu unakula mbao, sio kama ule unaweka mbao hivi imelala bati, hii imelala. Hii mzee inakula mbao. Tukaenda kwenye ofisi ya mtu mmoja, Mama Amina shahidi. Halo, tukampigia simu. Kwa sipo. Sasa inakuwaje tunataka huduma hapo? Mimi sipo tu bwana, nyinyi bwana mimi nawaamini, chagueni tu hapo. Hivi unachaguaje kwenye ofisi ya mtu unachukua vitu vya 350,000 yeye hayupo. Yaani umepewa duka, hebu ashimu muulize jirani yako hivi umeambiwa fungua duka huo hapo, mle kuna masukari, kuna mangano, kuna madini. Muulize kama wewe pale unatoboa, unatoka kwa uaminifu ama utapiga hata kapipi. Yaani pa ila hapo duka la jumla jumla lina kila kitu. Umeingia una koti kubwa kama la walinzi wa usiku yale ya baridi mpaka chini hivi. Unaangalia unasema hapa kweli mtoto hata na mamizi ya mafuta ya kujipaka. Haleluya! Mungu anapoanza kukuheshimisha, unapoanza kutembea na hii, utaanza kuaminiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasema sitakupungukia kwenye vile unavyotamani iwe, hata kama una fedha utaona vitu vyako vinaenda, kwa sababu Mungu amesema hata kupungukia. Neema hii ikawe kwako, usipungukiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakuwezesha katika jina la Yesu Kristo, ukafanikiwe zaidi ya vile ambavyo unawaza katika jina la Yesu Kristo. Leo mchana wa leo inakwenda kuwa kwako kwa mtu mmoja anayeamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa mtu mmoja anayeamini sema amen. Itakuwa kwako. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Hebu sikia hii kauli ya kutamkia mfano Mama Samia kapita Geita. Alafu kuanzia leo sitakuacha wala sitapungua kwako. Ile neno sitakuacha. Unaweza kupiga wewe leo. Unaweza kurudi ulikolala. Kama ulilala mguu huko hivi unarudi unalala hivi. Kwa sababu utamkiwa na mtu mwenye nchi ambaye ndio ameshika dola, ambaye ndio jeshi mkuu, akiandika kimemo nenda GGM hata kama hujui, utapewa tu kazi. Na ambayo anakaa tu hapa angalau unahesabu watu wanaopita kwenye huu mlango wa ofisi, sawa? Mshahara wako ni kadhaa. Mshahara mzuri wewe unakaa tu pale, amevaa viatu vya njano leo huyu. Sawa, Una yaani ndio hivyo tu kwa sababu mkuu amesema. Sasa Bwana anaposema sitakuacha, sitakupungukia. Hebu angalia mtu mmoja ni mlinzi, analinda linda pale. Nani huyu? Ni nani huyu? Mordekai, Mordekai kweli. Mordekai analinda, yuko getini. Nakwambia hivi, Mungu anaposema sitakupungukia wala sitakuacha, haijalishi kiwango cha elimu, haijalishi kule ulikozaliwa, haijalishi wazazi wako, haijalishi una machacha hauna machacha, imani amesema sitakupungukia. Yani maana yake Mungu atakuheshimisha mahali ambapo ustahili. Kwa nini? Bwana atakufanya uwe wa thamani hata kama walikuwa hawataki, itakuwa maadamu amesema sitakuacha. Maana yake Mordekai alikuwa mlinzi anayefungua geti, lakini ndani yake alikuwa na Bwana ndani yake. Anafungua geti, wanapita waheshimiwa, wanakwenda ikulu. Yeye alikuwa anaisikia. Majira ya Bwana alipofika, Mungu aligeuza karata zake, maana yake akageuza Hamani out, zeni Mordekai akachukua nafasi hiyo. Kuna watu wamekalia nafasi yako, kuna mahali unatakiwa uwe, lakini baada leo andika, kuna mtu mmoja lazima atoke ili ukae pale ulipo. Ribosa na basika. Naongea tena, kuna mtu lazima mahali atoke ili wewe ukae hapo.
Mmoja atoke, zeni wewe ukae mahali ambapo unataka. Hata hapa kuna mtu katoka, tumiliki. Hujaelewa eti mchungaji sio kiroho, ni wewe utabaki hivyo hivyo. Ukipenda pale anayemiliki lile soko letu la hapa, ukisema kanuni ya hapo huyu naye imetosha, nataka sasa ndio niwe mimi hapa, naye katuma mlango, majira akifika anatoka. Anatokaje? Siri ya Mungu ni nyingi. Sema sasa mzee Ibra imetosha, na mimi nataka niwe mzee Ibra wa pili hapa. Na miliki. Mungu anatengeneza matukio ya kwake. Linapigwa tukio alafu unaingia mmiliki mpya ndindi. Hii ndio yule yule alikuwa amepanga hapa, ndio amechukua, ndio imekuwa hivyo. Hivi unamchezea Bwana wewe? Unamchezea Bwana wa majeshi. Hata leo anaitwa baba mwenye nyumba, anaweza naye akaitwa mpangaji. Alafu unaitwa mpangaji ukawa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba. Ni mambo kubadilika tu, ni pa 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 pa. Yaani pa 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 inakuwa. Sema inakuwa. Sema inakuwa. Ili Yoshua awe Yoshua, palihitajika Musa afanye mistake. Alipofanya mistake Yoshua akawa Yoshua. Na leo tunasema habari zake. Na wewe kuna mahali ambapo unatakiwa uwe. Kuna mtu mwingine atoke ili wewe ukae hapo. Kuna mtu mwingine amalize, aidha amalize kwa wema au kwa ubaya, ili uingie mahali hapo. Haijalishi aliyekaa. Kama Mungu amesema nafasi yako ni mpaka yule atoke kwa wema, kwa uzuri ni sawa. Lakini kama nafasi yako imeishika na Mungu anataka ukae hapo leo, kwa nguvu, kwa nyundo, kwa msumari, lazima watoke na ukae hapo katika jina la Yesu Kristo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Inawezekana. Hallelujah. Akanipigia mtumishi mmoja yuko nchi fulani. Na kwa mtumishi, naomba niwe sehemu ya watu muhimu kwako. Nikamwambia sawa. Uko wapi? Akaniambia. Tukazungumza, tutaenda kuchati. Tunazungumza. Bwana Kristo sana. Sasa sikiliza. Kama yuko kwenye nchi ile na ameona kwenye nchi hii anaweza akawa na mimi. Haleluya. Maana yake kumbe lolote kwenye maisha mtu linaweza likatokea. Hujamtafuta mtu, mtu anaweza akakutafuta. Nami natangaza hivi, ukatafutwe. Neema hii ambayo Mungu anaiachilia mchana wa leo, utatafutwa. Mahali hapa hatukupatafuta, ila tulitafutwa. Kaambiwa kuna sehemu Bwana iko 1 2 3. Nami nikasema nipeleke, nikapaona, nikasema hapa Bwana, kama unavyosema ukikanyaga, nimekanyaga na iwe hivyo, na imekuwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Utatafutwa wewe. Kataa kutafuta kwenye umbea, utafute kwenye dili za maana. Leo Yesu hapa anamwaga dili za maana kwako, ukatafutwe na dili za maana, dili za mshiko katika jina la Yesu Kristo. Uanze kukamata fedha, ubaki na gari, uwe na vitu vya viwango. Sema amen. Tunapokea upako. Yoshua kumwomba Bwana, hakufunga na kuomba, Baba niinue sasa, Baba nichukue nafasi ya Musa. Mungu alimpata kusema, Yoshua, leo ni leo, leo unachukua uwezo, unachukua nafasi ya Musa. Na ndio maana mchana wa leo si kwamba Mungu inakuwaje, Mungu ametaka neema hii tutende naye. Yaani imetoka mahali hapa, na ndipo ambapo anatuchagua leo, anatuchagua leo. Kuna watu mnachaguliwa leo, kuna watu mnachaguliwa leo, unachaguliwa leo. Kuna mambo utaanza kuzungumza watu watakucheka. Kwenye mkesha wetu ambao tumekuwa nao hapa tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, na leo tena tupo, watu wamekuwa na story tofauti tofauti. Wakati mwingine mimi nasisikia sichangii. Mtu mmoja akasema na ndoto za kuwa mbunge, watu wakasema Haleluya, haleluya, haleluya. Sijajua hivi huyo mtu, lakini mimi namsai. Mtu mmoja akasema mbunge wela saba. Anasema wela saba. Sijui vizuri. Wela saba. Sasa mimi nashangaa kwani la saba haiwezekani? Mbona msukuma na saba? Haleluya. Haleluya. Yeye akasema hivi, nikiwa mbunge nitatetea huko bungeni ili la saba na wenyewe wapewe ajira. Yaani waliosoma la saba wapewe ajira.
Watu wakasema sijui kama inawezekana. La saba apewa ajira la saba. Sijui kama inawezekana. Sasa kama haiwezekani, mbona mbunge kapewa, mbona Msukuma kapewa ajira? Jamaa anasema nitakuwa mbunge. Akachanganya kabisa atmosphere ya pale. Watu wanasema haiwezekani. Wewe tunaenda kwenye carpet hivi, haiwezekani. Mimi nakwambia hivi, Mungu akisha afu jamaa kaokoka siku za karibuni tu. Yaani Mungu akishaanza kutembea na mtu anaanza kuzungumza madini ambayo yanachanganya watu, yana confuse watu. Nami naomba waanze kuzungumza vitu ambavyo vitawachanganya watu katika jina la Yesu Kristo. Simamia kwenye kile unachokiona, acha wazungumza wanaozungumza, lakini kama unaona ubunge chukua mwanangu, kama unaona udiwani chukua, kama unaona mwenyekiti na kigoda chake chukua, kama unaona ubalozi beba katika jina la Yesu Kristo. Yani beba. Uchaguzi unakuja, anza kujipima kifua. Serikali za mitaa unaingia pale. Unaingia pale unaanza kusema yes. Kwanza anza kufanya mazoezi chumbani kwako. Weka kioo pale, unaanza kusema wananchi, wananchi mimi ndio, sijui ndio mnasemaje? Hivyo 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 hivyo, wanaitikia. Unaambia sasa mimi ndio nimekuja kabisa kuwatetea, kutetea haki zenu wananchi. Mnaelewa vizuri? Nina machungu na maeneo haya kwa sababu kwanza mimi ni mkazi wa hapa. Au vipi hapo? Ndio. Unaleta hoja zako pale. Unaanza kujipima kifua. Unapokuwa na ndoto lazima uingie kwenye mchakato. Ikiwezekana kama ni kweli kwenye familia yenu, anza kuwapiga siasa. Anza kufanya mazoezi. Inawezekana kuwa msukuma wa kesho kutwa wa mwaka 2027, sijui ishirini na ngapi huko na 30. Inawezekana. Na ukishaingia kama ni bungeni ulikuwa la saba, unapewa ndinga mzee. Kwanza unapewa gari, unapewa dereva. Kwani mwalimu analipwa shilingi ngapi? Basi tuweke basi analipwa ngapi? Hebu tolea mfano. Tuweke basi milioni. Na hapa sekondari huko anajua Kiingereza vizuri. Sasa kwani wewe ukimpa 2 ni shida gani? Unamwambia kuanzia leo nilipo mimi wewe upo. Nikikaa kwenye gari pale anza kunipiga lecture ya Kiingereza. Hakuna kuongea Makisukuma hapa sio Kiswahili. Nimekulipa, semesha Kiingereza. Unaanza kufundishwa mdogo mdogo, dereva anaendesha, sio unaenda maziara wapi, unaambiwa unaanza kusemeshwa. Hivi wewe miaka 5 kesho hujapiga tu kimombo. Hujapiga kimombo wewe. Hujapiga kimombo, inawezekana wewe. Sema inawezekana. Inawezekana. Unaona nini? Jamaa akasema mimi nitakuwa mbunge. Na siku akiwa najua atawafuata. Naambia vipi? Mnakumbuka kwenye ule mkesha ule usiku ule tunalala pale tunalinda linda vifaa. Niliongeaga tukio moja mkanicheka sana. Lakini sasa hivi vipi? Oh bana, ya Mungu mengi na nini na nini. Ya Mungu mengi. Kumbe mnaelewa. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Lazima uone. Ukishaona inakuwa. Yoshua akachaguliwa na Bwana. Nasi hapa tumechaguliwa na Bwana. Hatujajichagua. Mchana wa leo kuna watu wanapokea nyota zao. Kama ni nyota kuwa mwanasiasa utashine kwenye hilo eneo. Kama ni eneo la kazi utashine. Kwenye eneo lote utang'aa. Nyota yako itang'aa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Utaanza kufanya maajabu zaidi ya yote. Musa akapasua bahari wakapita. Yoshua akatembea juu ya nini? Juu ya nini? Hautopasua wewe. Wewe utatembea juu yao. Utatembea juu yao. Utatembea juu yao. Utatembea juu ya vichwa vya watu. Utawaona chini. Mambo yako yatakwenda juu. Haleluya. Juu mawinguni sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Inawezekana. Kuna watu wamepoteza uaminifu, lakini leo Bwana anakwenda kukutengeneza kwa upya. Mungu anakwenda kuiachilia neema kwa upya. Itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ukiwa chini ya mtu, hakikisha unakuwa mnyenyekevu. Yoshua akawa mnyenyekevu chini ya Musa na kisha Mungu akamuinua. Kuna watu mko chini ya watu, hakikisha unakuwa mnyenyekevu. Ni majira ya huyo aliyoko mbele yako, ni majira yake. Wewe mtii, Wakati unamwangalia Bwana, mtii. Kuna majira ya kwako ya Mungu kukutoa kwenye mikono ya Musa ili akusimamishe kama wewe. Kama wewe. Naona watu wenye kesho zao kubwa. Ninaona watu mahali hapa walio na mafanikio makubwa, wenye neema kubwa, watumishi wa Mungu walio wakubwa. Mungu akasema ni mwaka wa kukutambulisha, lakini wewe iko vita utapigana ili Mungu kuthibitisha kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Watu unaoamini wakati mwingine watakugeuka, kwa nini upo kwenye vita? Ni mchakato, pambana, pambana. Kuna ukimya wakati unapambana, hakuna atakayekuuliza unashindaje, hakuna atakayekuuliza unaendeleaje. Wewe pambana, acha kulaumu, songa mbele. Mungu anapokwenda kuthibitisha, hautotafuta salamu zao, watakuuliza wewe umeshindaje bosi, umeamkaje, umelalaje, umekunywa chai, umefanya maswali mengi. Umeshinda, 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 umeshinda katika jina la nani? La Yesu. Iko neema ambayo Mungu anakwenda kuiachilia mahali hapa. Wangapi wanahitaji neema hiyo? Wangapi wanahitaji neema hiyo? Haleluya. Mimi nakwambia hivi, tuko hapa na kama Mungu ananiweka hapa, Bwana pesa sana, kuna vitu utaviona mpaka akili yako mwenyewe utamshangaa huyu Mungu. Ninaamini katika Mungu, ninaamini kwa namna ambavyo ameniita nimtumikie, ninaamini kwa namna ambavyo yeye anasema na mimi. Bwana Kristo sana. Lakini madhabahu hii utaona mambo mengi. Madhabahu hii utaona watu wanatoka mataifa na mataifa. Madhabahu hii utaona bendera za mataifa pengine zimewekwa hapo madhabahuni. Haleluya. Pengine hapo nje utaona. Na kwa kupitia madhabahu hii utakwenda kule unakotaka kwenda. Imradi ni Bwana ametaka uwe huko, utakwenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kupitia madhabahu hii utafanya vitu vya viwango katika jina la Yesu Kristo. Utapewa majina yote utakaweza kupewa, watakubatiza kwa namna unavyoweza, lakini tunaye Bwana. Acha wakubatize wewe, acha wakubatize, lakini mshukuru Bwana kwa sababu ndiye Mungu anayekupigania. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema unajua kuna mtu mwingine ni kama anakuwa na mashaka kwamba hivi huyu Mungu kweli anaweza akanifikisha sehemu. Lakini ngoja nikupe tu mfano mdogo ambao utauona. Hii ni dalili ya wapi tunakwenda na ni dalili ya neema ambayo Mungu ameiachilia kupitia madhabahu hii. Hapa tuliposimama tu eneo hili mpaka tunalipata na kulikamilisha limebeba milioni 10. Limebeba nini? Ngapi? Lakini mchakato wa hili eneo almost nimechukua ni kama ndani ya mwaka mmoja. Nikikuuliza wewe, nikijiuliza mimi, haleluya, inawezekana hata kwenye maeneo nilionayo sina hata eneo moja lenye thamani kama hiyo. Bwana Kristo sana. Mchakato huu wa kuwa hapa tu sasa hivi kwa hizi siku ngapi hizi za kutoka, kiasi cha fedha kilichotumika ni kingi sana. Haleluya. Ni kwa muda mfupi, lakini kuna namna ambavyo imetumika mpaka unabaki unashangaa. Dalili hii ni kwamba iko neema kubwa sana. Kama utatulia na kumwamini Mungu, kuna neema kubwa ya kufanya vitu vikubwa sana. Niachilie moyo wako, tembea na mtumishi wa Mungu, beba yale.